Providers in facilities.
Let's now talk about SHA. Eldas Member of Parliament Adan Keynan has thrown his weight behind the Social Health Authority, praising the program for its impact on marginalized communities, particularly those with no source of income. Keynan said the SHA has enabled vulnerable families to access essential healthcare services, easing the burden of medical expenses and improving their overall well-being. He made the remarks while launching a 41 million shillings bursary program under the National Government Constituency Development Fund, or NGCDF, aimed at supporting needy students.
Karibu wageni, karibu wageni.
Mwalimu, fanya bidii.
Are students from.
Zile inaitwa SHA bima ina faida nyingi sana, na msisikize uongo. Wale wako na mabibi nne, sheria yetu ya Kiislamu inakubali, SHA ya sasa inakubali. Sehemu yetu kuna ugonjwa ambayo inaitwa kansa, mnajua watu wengi sana wako na shida, SHA inakubali. Ile orodha, ile pesa unalipwa ukilala kwa ICU imeongezwa, sio kama ile ya NHIF. Wale watoto zamani ilikuwa watoto wanne, lakini kwa wakati huu ni sharti lazima ukiwa unaweza kuonyesha ni watoto wako pia inakubalika wengi. Kwa hivyo ningependa nyinyi wa Eldas msisikize propaganda, mwende mjijasili, mjiandikishe kwa SHA ili wale wetu ambayo wako na shida pia wapate faida ya kwa hospitali, na tunaombea wapate.
Wale ambao wanasema SHA ni kazi ya sio kazi nzuri ambayo inafaa au ni ulaghai inafanyiwa, hiyo haisisi tukiwa watu wakawa kaskazini mashariki hatusemi hivyo. Sisi tumeona kwamba hiyo pesa inatofaa, inafaa ugonjwa wetu, inafaa hospitali za become independent kwa hiyo pesa.
The government